Tanzilihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fil injil. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin. Katika kipengele hichi na katika aya hii tuliyoisoma ni kwamba inaonyesha utambulisho wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu imeanza na kusema Muhammadun Rasulullah, Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Rasulullah. Naam. Sawa sawa.
Hii ndo mada yetu iko hapa.
Mm.
Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea akasema walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale ni vipi? Wale ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum.
Mm.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini na wale ambao wanamfuata Muhammad, wakiwemo maswahaba, wakiwemo waumini, hao hawataki kuchezewa dini yao.
Ndio. Mm.
Hao ni ashidda ala al-kufari, kwa makafiri wenyewe ni ashidda, ni wakakamavu, hawataki wachafuliwe dini yao.
Ndio.
Lakini ruhamau bainahum, wao kwa wao wanahurumiana, wanapopata matatizo, wanapopata mambo mbalimbali wanahurumiana, hawafanyiani mambo ya ovyo ovyo.
Ndio, ndio.
Lakini akasema utawaona Muhammadi na hawa waumini wote kwa ujumla, utawaona hali ya kuwa ni wenye kurukuu, wenye kusujudu, yani wenye kufanya ibada.
Mm. Mm-hmm.
Wanataka nini katika ibada hizo? Wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini kuwajua hawa utawajua vipi kwamba hawa ni waumini, hawa ni watu wa Mtume Muhammadi, au huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema kwamba simahum fi ujuhihim min athari sujud,
Sawa sawa.
kwamba katika paji zao za nyuso kuna alama, kuna athari ya sijida.
Aha.
Kuna athari ya nini?
Yes.
Athari ya sijida.
Mm.
Lakini akasema hiyo athari, anasema dhalika mathaluhum fi taurati, huo ni mfano upo katika Taurati, kwamba hiyo athari ya hawa waumini Waislamu ambao athari zao zipo ni athari za sijida, zimeashiriwa katika Taurati.
Ah. Ndio. Mm.
Katika kitabu cha Musa imeashiria kwamba mambo haya mkiingia katika vitabu vya kale mnayakuta, mnakuta kwamba waumini wana alama ya sijida katika Biblia.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Sawa.
Si kwamba yameishia katika Qur'ani tu, yapo katika naam.
Aha. Sasa shekhe, wale wasio na sijida sitakuwa mtihani.
Wasio na sijida
Eh.
hapana, hapatakuwa na mtihani, kwa sababu ambao hawana sijida.
Mm.
Hii imeashiriwa kwamba tukiona asilimia ya Waislamu wakiwa na sijida, asili yao ni kwamba ipo hata katika vitabu vya vilivyotangulia kwamba hawa ni wale watu wa nini, watu ambao wa mtume ambao wanafanya ibada za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio, ndio. Ah, wama. Mhm. Sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Sasa hizi athari hazijaandikwa katika vitabu vya katika Qur'ani peke yake, kwamba unamuona Muislamu ana alama hapa, watu wakasema oh, bwana huyo labda ni uchawi au ushirikina fulani au vitu kama hivyo.
Ndio, ndio. Ah.
Hapana.
Ah.
Manake kuna baadhi ya ndugu zetu wakiona mtu ana alama labda ni ya sijida kubwa, wasema hao ndio wachawi wakubwa hawa, Waislamu hao wachawi wakubwa, imefikia kiasi hicho.
Ndio, ndio. Eh. Imefika kiwango hicho.
Hapana, tunawaambia hata ndugu zetu, hiyo ipo hata katika Taurati.
Mhm.
Kuna alama hizo katika nini?
Katika tabu.
Katika Taurati, lakini vile vile katika Injili.
Mhm.
Katika Injili vile vile ipo, sio Taurati tu iliyopita kitabu cha zamani cha Musa.
Ndio.
Hapana, hata katika Injili, Injili ya Isa, Yesu, ipo hizi athari, na mkizihitajia dalili tutawaonyesha katika hivyo vitabu kuna maandiko kwamba hao ndio watu wa kimungu.
Imekuja. Mhm. Sawa sawa.
Sasa mahalu shahidi ni wapi? Ni kwamba tunaambiwa kwamba Muhammadun Rasulullah, Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mwenyewe. Sawa sawa.
Sasa Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi Waislamu tunakubali kwa sababu tunaamini Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakuna maneno ya mtu mle.
Ndio.
Tutakuja kuzungumzia mbeleni huko tofauti ya Qur'ani na vitabu vingine ni nini.
Mm. Sawa sawa.
Sasa Qur'ani hii ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kimeshasema kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Tumekubali sisi waumini kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, tutawaridhisha vipi wale ambao hawaamini Qur'ani?
Sawa sawa.
Kuna ambao hawaamini Qur'ani lakini wanaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutawaaminisha vipi kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu?
Ndio, ndio.
Ndio maana ndugu mtangazaji, uliposema kwamba tuanze na mukadima wa kumtambulisha mtume, nikaona ni bora, ni nzuri zaidi, ili tu wanasema Waarabu al-arshu thumma naqsh.
Sawa sawa. Na kingine cha kuongezea hapo ni kwamba kwa sababu mtume ni wa walimwengu na kwa sababu alikuja mwisho kabisa, kwa sababu tukiwa tunafundishwa kuhusu mitume wengine tunaona Isa alikuja kwa wana wa sijui Nazareti, sijui mimi sina wana wa Israeli.
Naam. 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 Naam, naam, wana Israeli. Naam, naam.
Tukija kwa Musa tunaambiwa Musa alikuwa ni wana kwa Mayahudi na vitu kama hivyo.
Naam, naam, naam. Mayahudi yeye, asante.
Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa umma mzima, kwa dunia nzima, na ndio maana ikawa ni aula zaidi tuzungumzie kwamba huyu mtume ambaye amekuja kwa ajili ya wote yukoje, ili na hao ambao bado hawajakinaika na utume wajue ni nani.
Ali wasallam. Wote, asante. Naam. Asante. Naam. Naam, asante. Sasa tuanze kumwelezea mtume huyu
Mm.
kwa mitume waliotangulia.
Ndio, ndio.
Hapa tumeshamgusia kidogo tu katika Qur'ani, ameshatambulishwa na Mwenyezi Mungu kwamba Muhammadun Rasulullah.
Mm. Rasulullah, ndio.
Sisi tupo tumekubaliana na hilo. Sasa ili kuwaonyesha ndugu zetu kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu ambaye tutakaye kuja kumzungumzia katika mada zinazofuata kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lazima tuwaelezee katika mitume waliopita walimtambua vipi mtume Muhammad?
Mm.
Ni yupo Muhammad au ni Waislamu wamejizulia zulia mambo tu?
Mm-hmm.
Sikute Waislamu tumetengeneza tengeneza tukaweka kwamba mtume Muhammad ni mtume, kumbe sio kweli.
Uh-huh.
Sasa tuwaonyeshe kwamba Muhammad ni nani, kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Vipi? Ushahidi uko wapi?
Mm-hmm.
Kwanza kabisa tumgusie Nabiyullahi Adamu alayhi salam.
Ambaye amekithiri kwenye vitabu vya kale.
Asante, ambaye amekithiri katika vitabu vya kale, kwa sababu tutakuja kuangalia Adam alivyozungumziwa katika vitabu vyao, haswa katika Torati ya Musa amezungumziwa, hata katika Zaburi ya Daudi amezungumziwa, mpaka katika Injili ya Isa ambaye ni Yesu.
Mm. Ndio. Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ah. Mm-hmm. Sawa sawa.
Sasa tukiangalia, tutasoma hadithi moja ambayo hadithi hii ni ndefu kidogo, lakini tutajaribu kuipunguza punguza ili tufike mahali shahidi, sehemu ya ushahidi.
Mm. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kuna hadithi moja ambayo hadithi hii ni ya Imamu Ridha.
Ndio, ndio.
Imam Ridha ambayo ni mjukuu wa Mtume. Katika ya hadithi hii ilikuwa inazungumzia kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Abdusalam.
Mm.
Huyu bwana, hadithi nilipokea kutoka kwake kwamba kulikuwa kuna majadiliano, kuna mabwana walikuja wakawa wanamuuliza Imam Ridha kwamba kuhusiana na ule mti aliyokula Adam. Tunaambiwa Adam kuna mti aliyezuiliwa asile katika pepo, lakini akafanya ukaidi akala.
Pepo. Eh. Eh.
Katika maneno yapo katika Biblia.
Yeah. Ndio, ndio.
Yapo katika Biblia tunaambiwa kuna maelezo mengi tu pale Adamu akafanyaje akala tunda, lakini aliyomdanganya alikuwa ni Ibilisi, lakini alikuja kwa mfano wa nyoka na vitu kama hivyo.
Eh. Eh.
Sasa huyu mjukuu wa Mtume alikuwa bwana huyo anaulizwa kuhusiana na kwamba huu mti ulikuwa ni namna gani aliyokula. Maana yake wanasema mti huu una vitu vingi, mara sijui una ngano ndani yake, mara sijui una tunda hili, mara una zabibu, mara una pera, mara una...
Ndio, ndio.
Sasa mti gani wa namna hiyo una matunda mengi hivyo?
Eh, eh.
Hiyo sio mada yetu.
Mm.
Sasa mwisho wa alipokuwa anaelezea ule mti alizungumza maneno haya Imam Ridha, akasema kwamba wa inna Adama alayhi salam, kwamba Adamu alayhi salam Zama alipokirimiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu, akafanyaje?
Ndio, ndio.
Akakirimiwa hali ya kwamba alifanywa ye ni mkubwa mpaka malaika wakamsujudia.
Ndio, ndio.
Baada ya kumsujudia malaika, akaingizwa katika pepo. Na baada ya kuingizwa katika pepo akawa anakaa kule. Adam alipokuwa kule katika pepo, siku moja akaanza kujihisi katika nafsi yake, akaanza kuongea katika nafsi yake, akasema hal khalaqallahu basharan afdhala minni, kwamba je, hivi Mwenyezi Mungu ameshamuumba kiumbe mbora kuliko mimi?
Ndio. Aha.
Anaongea katika nafsi yake ya mwenyewe tu.
Aha. Ndio, ndio.
Alafu pale pale akajipa jibu ya mwenyewe kwamba hakuna.
Aha.
Akajipa jibu kwamba hakuna aliyeumbwa bora kushinda mimi, kwa sababu ukiangalia hakuna viumbe bora kama malaika, lakini hao malaika ndo wamefanyaje?
Sawa sawa.
Wamemsujudia. Akiangalia Ibilisi ndo alikuwaga anaitwa baba wa sijida, Alikuwa anafanya ibada sana, lakini ameitwa Ibilisi baada ya kufanyaje? Ya kukhalifu amri ya kumsujudia nani? Yeye Adam.
Ndio, ndio.
Sasa kiumbe gani tena ana ubora zaidi ya yeye? Adam akajiona kwamba yeye ndio yupo juu, akaingia na ufahari.
Sawa sawa.
Sasa baada ya hapo Mwenyezi Mungu anajua yanayofichikana na yaliyokuwa dhahiri, yaliyokuwa wazi.
Ndio.
Akajua Adam kuna kitu anachokifikiria. Akamuita, akamwambia Adam kwamba nyanyua kichwa chako ewe Adam, fandhur ila saqi la arshi. Kule ni katika pepo, bado yupo, bado hajashuka ardhini. Akamwambia Adam, nyanyua kichwa chako, angalia katika arshi yangu. Ukishaangalia kuna majawabu utapata.
Sawa sawa.
Adamu alayhi salam akanyanyua kichwa chake akaangalia katika arshi ya Mwenyezi Mungu, akakuta kuna maneno yameandikwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Yameandikwaje? Yameandikwa la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullahi wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam amirul mu'minina
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Muhammad wa Muhammad wa zawjatuhu Fatima sayyidatu nisa'il alamina wal Hasanu wal Husainu sayyida shababi ahli aljanna. Akakuta kuna maneno hayo yameandikwa.
Maneno haya. Aha.
Kwa hiyo amekuta maneno ambayo ameshaandikwa, jina la Mwenyezi Mungu limeandikwa, lakini baada ya jina la Mwenyezi Mungu kuna jina la Muhammad, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Rasulullah.
Adamu ameshapata hayo kwamba kumbe Muhammad ni Rasulullah.
Ah.
Muhammad ni mjumbe wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Adam kipindi hicho alikuwa bado hajamjua Muhammad. Kwa hiyo anaanza kutambulishwa kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Lakini baada ya hapo kuna akatambulishwa uongozi wa baada ya Mtume Muhammad watakao kuwa viongozi.
Hata hapa kwenye ile fikra yake, kwenye ile tafakuri aliyozama akijiuliza maswali, inaonekana hapa sasa ndo anajibiwa.
Naam. Asante. Anajibiwa hapo kwamba angalia hapo kuna Muhammad, ina maana kwamba anataka kumjuza mbora ni nani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuendelee kidogo, tutaona anasema vipi.
Ndio, ndio.
Lakini baada ya kusoma maneno yale, faqala Adamu alayhi salam, Adamu akasema ya Rabbi, man haula, ni nani hawa? Ni wakina nani? Mbona siwaelewi? Adamu hawajui, anataka aelewe majina haya yameandikwa ni wakina nani? Mbona siwatambui hawa mimi?
Sawa sawa.
Najua mambo mengi umenifundisha, wa allama Adam al-asmaa kullaha, akamfundisha Adam sijui majina yote na nini, kama tulivyozungumza katika visa vya Adam.
Ndio, ndio.
Lakini bwana hawa siwaelewi, hawa ni wakina nani? Faqala azza wa jalla, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, haulai min dhurriyatika, hawa ni katika kizazi chako Adam, hawa ni katika kizazi chako.
Sawa sawa.
Wahum khairum minka, lakini hawa ni bora kushinda wewe.
Wewe. Aha.
Unaona?
Kwamba Adam na utukufu wako wewe unajiona kwamba ni mbora kushinda nani? Kushinda malaika.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kuna wabora kushinda wewe.
Sawa sawa.
Hawa ni wabora kushinda nani? Kushinda wewe. Lakini hajaishia hapo tu. Akasema wa min jamii khalqi, na ni wabora kuliko viumbe wangu wote. Yani kila kiumbe unachokiona kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, kwa Muhammad hakina ubora. Muhammad ndo mbora kushinda nani?
Kushinda hivyo viumbe.
Kushinda hivyo viumbe.
Sawa sawa.
Kila chochote kinacho survive, kinachotembea katika wajhi al-ardhi, katika uso wa ardhi, hakina ubora kama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali na hichi kizazi chake alichokitaja.
Sawa sawa.
Adamu anaambiwa sasa. Sasa akafanyaje? Akaambiwa walaulahum, walaulahum, maneno mazito shekhe haya, kwamba walaulahum ma khalaqtuka wa ma khalaqtul jannata wan nara, kwamba lau sio hawa Muhammad na hii kizazi chake, sio hawa, nisingekuumba hata wewe Adam bila hawa.
Ndio, ndio. Subhanallah.
Maneno haya ni mazito kwa ndugu zetu ambao wana itikadi mbalimbali, wanaona ni shirki haya, watakutia kwenye shirki.
Kabisa. Ni mazito kwa sababu aseme kwamba hawa ni wabora, hata kama bila wao nisingeumba pepo wala moto
Watakutia kwenye shirki she, mazito. Naam. Wala moto. Ina maana hawa ndo wamesababisha ikaumbwa pepo na nini?
na moto.
Sasa ukiongea hilo jambo mbele ya mawahabi ni mtihani. Mtihani mkubwa.
Ndio, ndio.
Mtihani mkubwa, wale wanaona umeshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio maneno ya watu tu. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hapo unaweza kutuambia kwamba Imam Ridha wakati anamueleza hii aya
Anamuelezea hadithi al-Qudsi hiyo. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Unaona, sio ya kwake tu ametengeneza Imam Ridha, hapana. Anamuelezea Mwenyezi Mungu alivyokuwa anazungumza na nani? Na Adam.
Na Adam. Sawa sawa.
Bali akasemaje? Walaulahum ma khalaqtuka wala khalaqtu aljannata wanara. Lakini sio pepo tu na moto, wala samaa wala al-ardha, wala nisingeweza kuumba mbingu wala ardhi bila hawa. Na maana bila Muhammad hakuna dunia, hakuna nini, hakuna chochote.
Sawa sawa.
Huyo ndo nani? Huyo ndo Muhammad.
Sawa sawa.
Kuna maneno mazuri ambayo tunapata katika vitabu vya ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa, katika kitabu kile cha Wasila Shafi, pale tunaposema sisi walaulahum ma khalaqtuka wala khalaqtul jannata wan nara, kwamba laulahum, kwamba si wenyewe, na wana maneno kama haya yanashabiana na haya katika Wasila Shafi. Wanasema kwamba kuna maneno yanasema bismil ilahi wa bihi badina walau abadna ghairahu shaqina. Anasema ya habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina.
Naam, asante sana Sheikh.
Naam.
Wacha tuingie mapumziko alafu tutarejea.
Naam.
Naam, wapenzi watazamaji, tunaingia mapumziko mafupi na kisha tutarejea kwa ajili ya mada hizi.
Sallallahu ala Muhammad